My Overloving Event. Leo tuko maeneo ya Kitengela, tuko nyumbani eh. Hii ni site yangu ya tatu kutoka 2013 ndio nilihamia Kitengela. Hii ndio site yangu ya tatu, na ukiangalia hapa tumemalizia mouldings eh. Sio mimi nimetoa hii nyumba chini, kazi yangu ilikuwa ni mouldings. Na hii nyumba by the way ilikuwa imefanyiwa mouldings, so tuliingia mouldings renovation eh. Mi venye nilikuja, client aliniambia yeye alikuwa anafanyiwa kazi na Watanzania, lakini baadaye akaona video yangu pale tulifanya na Lini Ngugi akafurahia kazi yangu, tukakuja tukabomoa. So tutatembea kidogo. Kazi yangu tumeweka molding kwa pillars, tumeweka moldings kwa madirisha, tumeweka moldings kwa milango na kule juu kuna pate tumeweka pale. So tunaweza tembea niwaonyeshe. So nimewambia tumefanya moldings kwa pillars eh. Hii ni square pillar. Na kuna some clients wananipigianga simu wananiambia, "Prezzo, kuna watu wametufanyia moldings na tunaona ina crack ku crack. Shida ni nini?" Mimi sijui, kila mtu ako na touch yake. Angalia hiyo moldings yangu, hakuna siku moja nitakufanyia moldings upate ime crack. Cause niliwaambia natumia talent eh. Na mi najua jinsi yote ya kumaliza hizo cracks kwa moldings. Ukiangalia hii iko na wiki 2 na hakuna mahali. Hebu karibisha, hebu karibia karibia, hakuna mahali ime crack kutoka juu mpaka chini. Hakuna mahali ime crack hata kidogo. Tumeweka moldings, hebu ngeuka the other side eh. Tumeweka moldings kwa madirisha. Hii ni balcony ya mbele, kuna ile pillar iko side ile, kuna double pillars eh, wangeuzia waone. So hii chini yake, hii tumeweka chini yake, tunakuja kumaliza na claddings eh. Juu hizi ni double pillars. Chini tunakuja kumaliza na claddings. Hiyo tumemalizia hivyo. Kuja, acha tuingie hapa ndani. Wow. Sasa hapa ndio tumemaliza. Angalia dining, wale wako na open eh. Ukiingia dining angalia. Mi unajua nimekaa nimeona watu wanatumia mbao pale, wanatumia mahogany. Hata utembee wapi hauwezi pata design kama hiyo. Angalia tu hiyo design ni very simple, si complicated, na nimeimalizia tena na wainscoting. Tumemaliza na wainscoting. Ndio hata mwenyewe akikaa pale sitting, yeye anafurahia tu, anaangalia kila mahali. Yaani design yangu ni very simple, haina mambo mingi, imetulia kabisa, si complicated eh. Kitu ya kwanza, hebu ingia hapo YouTube najiita Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel eh. Tupatane Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, pale unaweza ni follow. Tupatane TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, website ni Prezzo Logistic Mouldings. Namba yangu ya simu ni 0726675694, 0726675694. Na usisahau kazi yangu ni countrywide. Watu wa Mbiuni, watu wa Machakos County, on Monday tupatane Kitonga Resort, ndio tunakuja kuanza moldings. Tusonge nyuma, kuja hapa, tunataka tuwaoneshe kuna ile curved eh, hiyo ni curved arch na juu yake tumemalizia na wainscoting kidogo, ndio ukiwa hapa chini ukirusha macho pale juu unaona hiyo curved, unaona hiyo pattern na hii hiyo pattern ya round, yani Watanzania walikuwa wameweka hiyo yote. Tumekuja tumebomoa yote, tukarudia hiyo kazi yote. Mimi sichomei mtu kazi, lakini nimewambia watu wajaribu kufanyia clients kazi mzuri, kwa mimi hii kazi ni ya Watanzania Kitengela. Na huyu client aliniambia yeye alikuwa anaona kazi iko sawa, lakini tumekuja tumebomoa kila kitu, tumerudia tena kazi upya, na hii ni kazi imeisha. Na ukiangalia next week tutaanza painting eh, tutamold hizo moldings kabisa, tutamalizia rangi vizuri, ndio tukuje baadaye muone venye tunaendelea. Nataka kuwapeleka kule juu on top eh. Kuna pillars ziko hapo double, ilikuwa imesumbua Watanzania, ndio nataka tufike kule, na utume comment hapo na unifollow kila mahali social media, na niitie kazi hata kama uko Kisumu, uko Kakamega, uko Mombasa, Prezzo anakufikia kila mahali. Hata clients wangu wenye wako America, very soon tunakuja kumold huko. So angalia mwenyewe hapa juu anataka kuweka pergola. Hizi pillars ni double, zilikuwa za round eh. Zikiwa za round, mwenyewe alikuwa anataka zikuwe za square. Mimi mwenyewe nikapiga plaster hizo pillars, angalia venye nimezimold. Ile pillar iko pale, hizo pillars zote ni tatu. Ile pillar iko pale, hii na hii yote tumechukua level moja, tumeweka kamba. Ukisimama pale na hii pillar uweke kamba, hiyo ni kitu yote inatoshana.
Pale juu hiyo ring ya juu na ile ya mwisho tumeweka kamba na tumechukua level, tumeweka vizuri, size ni moja. Na unajua wanawake ndio wanapenda urembo. Huyu mama amekuja amefurahia kabisa na kazi yangu. Hata amini. Hata by the way, kitu ya kwanza niliwaambia, ukifanya kazi fanya kazi mzuri tu ukimaliza. Kwa hii nyumba by the way Kitengela imenipatia kama site tatu na ni majirani wamenipatia kazi, so nimeshukuru sana. Kuna ile pattern ya pale juu imezunguka hiyo nyumba yote round. Na ukipata ile pattern ya pale juu round nini, wenye alikuwa anaweka molding alikuwa ameweka kitu inchi 3. Hiyo yote nikatoa, tukaweka level. Kuna sehemu tulikuwa tunaenda tukijaza kwa nyumba haikuwa na level pale juu. Naona mambo iko sawa, madirisha tumemold. Madirisha tumemold vizuri. Hizo zinangojea rangi. Hapa kuna fireplace. Kuna fireplace. Hii ni fireplace. Angalia venye tumemalizia molding yake. Kutoka hapa kwenda chini na kwenda chini kabisa mpaka chini kabisa tunaweka claddings. Lakini kutoka hapa kwenda chini ndio tunaweka claddings, kutoka hapa kwenda juu hiyo tutaweka rangi. Hebu kuja usimame hapa. Mtu wangu wa kamera, njoo. Simama hapa, nataka uchukue hizi pillars. Nataka uchukue pillars. Clients wangu waone. Juu yake itaingia pangola. Niliwaambia kama ni kazi unafanya, fanya kazi na roho safi. Fanya kazi na roho safi, usichoke kufanya kazi mzuri. Ipo siku Mungu atazidi na kuinua kazi yako. Bado ile kazi unafanya itolee tithe. Bado ile kazi unafanya itolee tithe. So mi napenda kazi yangu, niitie kazi kama hata uko wapi, utakuja kazi na kazi naona iko sawa kabisa. Hapa ni maeneo ya Kitengela, karibu na Galaxy. Galaxy naiona pale tu, Galaxy Hotel. Hiyo ilikuwa 2020 2014 nilienda kuuliza kazi hapo Galaxy, wakanipatia kazi ya plaster. Lakini naye Mungu ni nani? Saa hii molding Kenya tumewashika vizuri. Leteni kazi, hata kama nyumba umeingia, hata kama nyumba yako umepanda nyasi, hata kama umeweka kabro, hata kama nyumba umeweka vioo, umepaint, tunamaliza vizuri, tunafunika. Hata angalia compound, ni safi kabisa. Angalia compound, hakuna mahali ati kuna simiti kuna nini, tunamaliza kumaliza.